Nilikwambia mambo ndio yako hivyo, hali ndio hivyo ilivyo.
Lakini shemeji, kwa jinsi ambavyo umetieleza wewe, mtu amekaa siku 4 ndani yuko hoi, halafu unakuja kutieleza leo, ina maana huyu ushajua ni ugonjwa gani ambao unamsumbua?
Shemeji, huyu mtu ni wa kumnyanyua. Kila kitu nafanya mimi, namnyanyua, kumpeleka kuoga, kumlaza, kufanya kila kitu. Yaani akianza kulalamika anaumwa basi ni kuumwa, sijui miguu, mara mikono, kichwa kitamuuma yeye, tumbo litamuuma. Yaani yuko hoi hapo ndani.
Ha. Lakini kwa jinsi ambavyo ulivyomwangalia, tielezane tu kweli, kuna sehemu ambazo mshawahi kupitia pitia, hamjaipitia sehemu
Sijawahi na wala siwezi kwenda kwa mganga hata siku hii, hata siku moja. Na ndio maana nimesema nikuite wewe ni rafiki yake, ili mjue wenyewe, je, mnaendaga wapi kwenye mambo yenu? Mnapitiaga sehemu gani, nini ambacho kimemkuta mwenzako? Maana hospitali washaangalia wamekosa, hakuna gonjwa lolote ambalo limeonekana. Kwa hiyo mimi hata sielewi cha kufanya ni kipi.
Na wewe ulivyomwona ana ndanji wakati wote.
Shem, nakwambia ili tuweze kupata suluhu ya hili jambo. Ndio kwanza unaniambia mambo hayo, sasa mimi nikueleweje?
Tukiachana na hayo, amekuandika? Yaani maana yangu kwamba amekuandika katika ulisi, maana mtu akiwa mgonjwa yuko hoi siku 4 hajakuandikia hata ulisi.
Atakuandikisha urithi nakwambia hawezi kunyanyuka, hawezi kufanya kitu chochote.
Huyu kumbe hapendi kufa huyu. Kama mtu hajaandikisha ulisi na maana hapendi kufa.
Shemeji, hivi unanisaidia kwamba tunafanyaje kwa ajili ya rafiki yako kupona au unanishauri juu ya mirathi na vitu vingine? Maana sikuelewi na wewe biashara unataka kuniletea.
My God.
Vipi?
Wow, wow, wow.
Wow.
My God.
Wow.
Wow, wow.
Wow.
Oh my God.
Oh.
Wow.
Wow.
Wow. Wow.
Wow.
Nani? Kuna nani unaongea?
Shemeji, si umeniambia huyu yuko hoi, huyu yuko hoi.
Nani? Ah, mke wangu. Waifu. Wow, wow.
Wow.
Mwah.
Ma.
Wow.
Ma.
Mwah. Wow.
Wow.
I love you. Wow.
Hey.
Ah! My God. My God.
Unaumwa?
Mi naumwa sana.
Hey.
Umeelewa?
Hey.
Sema kuna kitu nataka nikufanyeje? Nikwambie.
Hey.
Umeelewa?
Hey.
Kuna kitu nataka nikwambie.
Utieleze.
Umeelewa?
Hey.
Sasa mi nikisema niondoke nitakuwa nimekuachia roho yangu.
Hey. Eh?
Sawa?
Eh.
Sasa mimi nikisema niachie hapa, mimi nitakuwa nimekufa hapa hapa.
Eh.
Ngoja nikubadilishe.
Anani, wewe, niachie wewe. Wewe mgonjwa niachie.
Ah, okay.
Wewe.
Nilijua nini?
Unani? Eka yote wewe.
Sikujua. Okay. Sikiliza. Mi nimepona.
Kwa nini marehemu mtarajiwa una nguvu?
Nimepona, mi nimepona, mi naumwa.
Umepona?
Mi nimepona. Nitakuhadisia. Nimepona. I love you so much.
I love you too.
Okay. Sijui Kiingereza lakini nimejaribu hilo neno tu nimechukua kwenye dictionary ya mwanangu.
Okay.
Umeelewa?
Hivi mke wangu, nikuulize kitu. Hivi tangu tumeanza kuishi mimi na wewe, maisha yetu unayonaje?
Mume wangu na wewe. Wewe ni tofauti. Sasa hivi maisha yetu mazuri kwa kweli, tunamshukuru Mungu.
Kidogo tuna nawili nawili, eh? Tofauti na mwanzo tulikuwa tunapiga jahamba kweli kweli.
Kwambia hata mchicha tulikuwa tuupati.
Lakini maisha tu katika kuvumiliana. Unajua ukimvumilia mpenzi wako hata Mwenyezi Mungu anakuwa anaweka mikono ya baraka. Mkiwa mnadumu katika familia mnaheshimiana, Mwenyezi Mungu anatambua umuhimu wenu. Mke wangu pia nilikuwa nataka tikuulize swali tena. Maana leo nimebaki nyumbani lazima tubadilishane mawazo ngwengwe. Hivi kwa mfano sasa, imi nimeamua hapa kwamba tilete mfanyakazi Kwa ajili ya kutusaidia kazi za hapa ndani. Wewe ulikuwa unapenda mfanyakazi wa jinsia gani? Ya kiume, ya kike?
House boy.
House boy.
Ndio.
House boy. Tipe sababu ya kumuhitaji house boy.
House boy kwanza anajituma. Ana nguvu mtoto wa kiume. Hata muda wote unamwambia anafanya kazi. Na uwanja wote kama maua yote kumwagilia kila kitu house boy ndo anaweza. Kazi hapa ngumu ujue.
Okay. Na ulikuwa unahitaji house boy awe na umri gani? Awe na umri gani kwa ajili ya kufanya kazi? Kwa miaka 15, miaka 18 au miaka mingapi?
Miaka kuanza 18 kuendelea, 18, 19, 20 kuendelea.
Juu.
Hawe mkubwa mkubwa.
Huo si ndo umri huo vinakuwa vijogoo vile. Umri huo ndo damu zimechangamka sasa.
Na wewe mume wangu jamani ndio mchapa kazi.
Anakuwa kiburi, unajua anakuwa kiburi.
Ah, sio
Wanakuwa kiburi wewe.
wanawake ndo
Mara ya kwanza tu anaanza kutulia.
wasichana ndo wanakuwa na kiburi, mara kimwambia usitaki, anakuwa anakutizama wewe kwanza, anakuangalia na siku hizo ulivyoona hivi. Kaka.
Mimi sikunda mfanyakazi wa nani hii? Mfanyakazi wa kiume.
Wewe unapenda wa kike? Kwa nini sasa na wewe tumlete mfanyakazi?
Unajua kwa sababu gani mimi napenda mfanyakazi wa kike? Mimi nimejaribu kuchunguza kwa rafiki yangu. Rafiki yangu mmeona kwake maendeleo yameenda vizuri. Kwanza mfanyakazi wa kike atakusaidia sana wewe. Atakuwa anaamka asubuhi alfajiri, anapiga deki nyumba vizuri, anapiga deki kwenye makabati, anakusaidia kuosha vyombo, majukumu mengine madogo madogo yote anasaidia. Na hata mimi nimejifunza sana kupitia rafiki yangu, tunafanya naye kazi ofisini pamoja. Yaani yule mfanyakazi anamsaidia kazi nyingi, wewe mke wangu wewe. Hey.
Anamsaidia kila kitu.
Yaani mambo yote, anamfulia mashuka, anampiga deki, anamtandika kitanda.
Sasa ngoja hapa hapa. Au sikiliza hapa, anatakiwa mfanyakazi wa kiume. Kama hapa nikitoka kwenye vikoba nimechoka, anafanya yeye kazi. Wala hata kiburi, hata choki.
Wacha wewe.
Hey, anaita mama mama, lakini ukileta wa kike hata nilinganisha na mimi, hata akipendeza anakuja mikono hapa, akipendeza anabadilika.
Lo. Hapa kuna jambo hapa. Hapa kuna jambo hapa. Lakini mimi kitu ambacho nikipenda kwa rafiki yangu, yaani yule mfanyakazi, jinsi yule mama mwenye nyumba alivyosafiri. Hey. Bosi wangu si kalala naye.
Ha?
Hey, rafiki yangu kalala naye, wamedumu vizuri, wamefanya siri, hata mama aliporudi hata hajajua.
We, akana na rafiki yako.
Wanalala naye.
Hicho hicho ndo sikitaki.
Kipi?
Yaani kumbe unanizunguka wewe. Eh?
Kivipi sasa?
Yaani Ausigelo analala na rafiki yako.
Sasa anasaidia
Kwa hiyo naona nataka ulete Ausigelo nikitoka ulale naye.
mara moja moja, sio mara zote, silali mara zote mimi.
Yesu. Kumbe.
Oh, si ndio maana
Sasa kwa mfano ukileta hata huyo houseboy, hii haina shida, kama shida ya kulala naye. Sasa huyo houseboy akija hapa, ukisafiri tu hivyo ukienda kazini, kwani mimi nalala naye kwani ubaya?
We, nini? Unalala nini?
Ndio, wewe mbona rafiki yako analala
Aya, kitokea amekupa ujauzito, hiyo mimba inakuwa ya kwake ya kwangu.
si ya kwako wewe mume wangu.
Kwa mfano sasa ausigeli tumemleta. Nikakaa naye labda ikatokea bahati mbaya tu. Bahati mbaya tu matamanio amejijia, shetani kanishawishi kaniingia, nikamjaza mimba na ni hausigeli.
We!
Utachukua jukumu gani? Utamfukuza ama utaishi naye?
Hapo hapo. Namfukuza.
Unamfukuza nini sasa?
Namfukuza kwani umpe mimba? Mimi sina kizazi.
Amekukosea nini?
Mpe houseboy mimba.
Nyinyi wanawake mna roho mbaya nyinyi. Baadaye umuite mwanamke mwenzio chini umpe ushauri tekniki, labda amekuzidi kimahaba, wewe unang'ang'ana nini?
Wewe! Kwa nini tusimlete houseboy?
Haji sasa hapa anakuja mwanamke hapa.
Anakuja. Housegirl aje hapa.
Hapa anakuja mwanamke.
Aje houseboy
Ana hapa usiboi Haji.
anakuja.
Haji.
Anakuja.
Haji.
Mume wangu anakuja.
Uwe hapa Haji.
Wewe anakuja. Yaani sasa aje mwanamke hapa, aje msichana wa kazi anakuja
Kuna tadharau hapo?
Anaanza kiburi.
Kiburi cha wapi?
Sura na lukaluka wewe.
Na wewe unarukaruka.
Gololi wewe.
Na wewe aji mfanyakazi wa kike hapa.
Unasemaje? Anakuja hakika hapo.
Aji.
Anakuja na mimba namtia na nalea vizuri tu.
Hizi kazi za yes.
Yeye nini?
Unasemaje?
Umesikia?
Unasemaje?
Umesikia?
Aji, aji hapa, aji, aji.
Anakuja. Anakuja.
Aji wa kike hapa. Anakuja mwanaume.
Mimi siwezi kupoteza nauli yangu. Yaani nimemtumia mwanamke nauli huko.
Unasemaje?
Aje wewe, sipotezi nauli mimi.
Aji. Aji, aji hapa, aji, aji.
Anakuja wakike. Anakuja.
Mimi nishakwambia aji hapa.
Unanisukuma anakuja.
Aji, aji. Wewe vipi?
Anakuja na mimba namtia.
Aji. Hebu kwa.
Tekeza nikwambie mdogo wangu. Mimi mpaka nimekuita hapa na kushangaa nimekununulia vinywaji pombe. Hati hunywi pombe, una matatizo gani?
Mimi nimekwambia mimi sinywi.
Kwa nini?
Mimi sinywi pombe hivyo hivi.
Tuachane na hayo. Uliniambia kwako una matatizo.
Ahe, sikiliza. Unajua mimi nimeota. Umeelewa? Ile mida imefika pale nje nikakwambia ngoja nikabadilishe nguo. Muda ule nimeota Israeli kanifuata. Anataka roho yangu, amenipa siku 7 hizi.
Yaani kwa siku 7.
Hivyo hivyo.
Umepandwa wewe. Nisikilize. Wewe ndoto hizi zinaweza zikakusababisha wewe ukafanya mambo ya ajabu sana.
Sikanipa siku 7.
Hakuna siku 7.
Hivyo hivyo. Anitoe duniani.
Are you serious?
Lakini nimeongea naye vizuri, sema sijachiana namba ya simu basi tu. Hivyo hivyo.
Hebu punguza madudu, using'ate mambo ya kitoto. Israeli ambaye huyu anatoa roho au Israeli ambaye nchi iko jirani Pakistani? Israeli. Wewe unazungumzia nani?
Lakini nimeongea naye vizuri, sema sijachiana namba ya simu basi tu.
Israeli.
Mbona besti wangu?
Sasa Israeli, mimi nataka nikupe mbinu ambazo una uwezo wa kumkwepa Israeli. Kwa sababu Israeli ana ndugu yake anaitwa Pakistani. Umeelewa? Israeli na Pakistani wako karibu, mimi nawajua wale. Umeelewa? Sasa ukitaka kumkwepa Israeli unatakiwa usafiri.
Sasa nikwambie kitu ndugu wangu. Yule inaonekana mbona kaja kwa miguu yule.
Hata kama amekuja kwa miguu ina maana hawezi kusafiri, amekosa nauli ule. Kama anataka kukutoa roho, wewe kimbia, kimbilia Ubungo pale external. Kata tiketi ya mabasi yanayoenda Mbeya, mabasi ya mikoa mirefu mirefu. Sawa? Nenda Iringa, nenda Mbeya, Tukuyu kajifiche. Israeli hawezi kwenda Ubungo kata tiketi pale watu wakamkubalia kwa sababu yule anatisha, watu hawampi tiketi. Wewe mimi nakugambia ukweli wewe.
Afu hata nikikata leo,
Au ukikata leo itakuwa kipolo.
kesho kuna mgomo wa madereva. Hawezi kusafiri.
Kweli. Kweli wewe. Kweli mimi nakueleza.
Ha! We.
Na. Yuko.
Si huyu.
Nani?
Wewe siongea.
Wewe mbona una mambo ya ajabu ya hivi?
Mimi Mbeya siendi, mimi Mbeya siendi.
Hebu tueleze kweli, mimi unajua Mbeya wewe vipi wakati mimi ndo tunakulipia nauli ya liki, sitaki uishi hivi hivi, nataka umkimbie.
Nimegoma, mbona unanilazimisha huyu hapa?
Nani kidole kinauma?
Huyu hapo.
Eh?
Tena uzuri.
Wewe nani wewe boya wewe kweli wewe hapo kwa wapi?
Tena wewe ndio umemkera.
Eh?
Sikakaa karibu yako. Huyu hapo.
Mbona Eliki, mbona kama unachanganyikiwa wewe?
Nimegoma, mbona unanilazimisha? Unapenda moyo wangu.
Shauri yangu nini wewe Eliki wewe?
Mama yangu wewe.
Wewe unamwogopa nani wewe? Mimi katika dunia hii simwogopi mtu yoyote kwa taifa yako.
Haya.
Umenielewa? Mimi nishapambana na watu wanaume majabali tena wenye afya kweli kweli.
Gondo.
Eh?
Unaweza kumuua.
Mimi namuua tu ubalida bahafu, mimi namuogopa Israeli vipi wewe?
Wewe.
Eh? Nini?
Umeaga ndugu zako.
Hiki unaniangusha sana ndugu yangu. Mimi sikutegemea
Unaona umemwegemea? Unaona umemwegemea?
kama wewe unaweza ukawa chizi.
Gondo sio sofa. Gondo sio sofa. Sio sofa.
Umeelewa?
Sio sofa.
Mpaka nini ndio wanigonga gonga. Eh.
Sio sofa. Wewe unamuumiza.
Namuumiza.
Unamuumiza. Unaona hapo ulipoweka mkono umemkaba koromeo.
Dogo wewe, mwezi mchanga ni kitu kimepanda.
Haya poa.
Eh?
Haina shida.
Uoga wako ndo maskini wako. Wewe unamwogopa nani hapa?
Gondo.
Hauna madeni baa wewe?
Gondo. Gondo. Nikwambie kitu. Hakunaga mita 2000, sawa, mbio za mita 2000 wakaenda mbio spidi kubwa. Mita spidi ndogo kama 100 ndio wanaenda spidi ndefu kama wanakimbizana. Umeelewa? Umeelewa? Si umenielewa vizuri? Sasa wewe endelea na ubishi wako.
Liki. Mimi sio kama wewe, nasikitika sana.
Hapo unaona? Umemkaba kolomeo.
Nasikitika sana.
Umemkaba kolomeo.
Mimi ukuta Liki na mkaba kono.
Ukuta umemkaba kolomeo.
Kama ulikuwa wapi hapa?
Kolomeo. Unaletea bifu mimi na mbele za nani? Za huyu jinamizi. Huyu jinamizi. Hey, Gondo Gondo, utaondoka utaenda kwako Gondo, vitateseka.
Leo uko wapi hapa Eliki wewe? Mbona unakuwa na mawenge wewe?
Unaona?
Nini?
Panga hilo liona?
Panga liko wapi? Liko wapi?
Unaona kama kimvuli?
Liko wapi panga?
Umeona kama kimvuli?
Liko wapi? Yaani wewe.
Unaona kuona nyundo hiyo.
Nyundo vipi hizi amendandia bwana, nyundo iko wapi? Kwa mbona
Mama yangu. Gondo unaona naambiwa nachukua biti. Bado masaa mawili.
Au ulioa bado mdogo?
Gondo naambiwa biti bado masaa mawili.
Unapigwa biti vipi dada, mbona mimi sikuelewi? Hapa kuna mtu gani hapa? Mbona mimi simuoni hapa Eliki?
Gondo kachukua mwenyewe kaondoka.
Yuko wapi Eliki? Yuko wapi?
Gondo.
Mbona unapenda kunichanganya wewe, umechanganya. Wewe vipi Eliki, hapo nyanyuka kidogo bwana. Mimi ndugu na titaua basi. Unamwogopa wewe hapa? Nani hapa? Au sijalipa bili, mimi nilipe bili hapa sasa hivi. Nilipe bili hapa sasa hivi.
Israeli mwenyewe kaondoka.
Kaondoka vipi sasa?
Nahisi pale ulivyopiga teke la hivi, unaona Gondo, ulivyopiga teke la hivi, hiyo teke la hivi. Yaani sawa sawa na mtu kukupiga teke maeneo haya hapa.
Wapi?
Unaona? Si unaona ulivyopiga teke la hivi? Kwa sababu Israeli alikuwa amesimama hapa, unaona? Ulivyopiga teke sasa umempiga mtu teke hivyo. Unaona?
Hapa.
Lakini haina shida. Gondo. Gondo. Mimi namu ya kuzimia. Namu ya kuzimia Gondo. Unaona?
Kazimia salama.
Siwezi kukimbia, siwezi kufanyaje.
Zimia.
Siwezi kufanyaje Gondo.
Zimia.
Gondo mimi nazimia, mimi na unaniona hivi hivi.
Zimia. Zimia. Zimia.
Amini usiamini.
Nakuitia Arafati Mtumijiwe, ndio shughuli zako.
Gondo nazimia.
Zimia.
Nazimia Gondo.
Zimia.
Gondo nazimia.
Mbona niaga sana?
Yaani umenionyesha ujeuri. Umenionyesha ujeuri wa kumkaba. Kumkaba nani? Israeli. Lakini poa. Mungu ananisaidia. Naomba mkono.
Ha?
Israeli atatutoa roho.
Israeli. Kwa hiyo hizi mbio zote tulizokuwa tunakimbia hapa tulikuwa tunamkimbia Israeli.
Hivyo hivi.
We nakwambia we acha.
Si.
Unajua mimi unaona pale? Basi mimi nilikuwa natembea ta geuka nyuma hivi namuona Israeli. Kwani wewe hujamuona?
Sijamuona Israeli unafikia anaonekana kwa macho.
Kwa umekimbia kwa shobo.
Mimi nakimbia shobo tu, mimi nilivyosikia yaani unapiga makelele, mimi nikajua hapa kama sio umekabwa basi kuna nanili huko ufumanizi limetokea. Kama sio basi mabomu yale ya miaka hiyo iliyopita yale. Nikaona bora mimi nikimbia nikufuate.
Israeli mimi ndo namkimbia, nataka roho yangu. Hivyo hivyo.
No.
Hivyo hivyo.
Hata wewe utamkimbia Israeli mpaka lini wewe?
Mimi sisi bora niokoe maisha yangu.
Eh.
Mimi sitaki mimi yani anyakue roho yangu kizembe. Basi bana. Lakini mimi yule ananisumbua sana. Kila muda yeye ni yeye anataka roho yangu. Kila muda anataka roho yangu. Mimi nimeuzika sana. Ila pole bwana. Kama umepata mkumbo sio vizuri.
Asante.
Ile siku nyingine ujifunze usipende kupata mkumbo. Kumbe wewe mimi nakimbia na yangu, kumbe wewe unafikiri. Pole. Ila angalia Israeli asije akakufaidi akakukuta hapo.
Alafu wewe mbona una mambo ya kilofa lofa wewe?
Nimesikia kishindo huko.
Umesikia kitendo nini?
Huko siendi tena.
Huyu bwana akili zimeganda huyu. Mnaweza mkagongwa na magari.
Ah, unakuaje?
Mimi nakutafuta muda mrefu.
Ah?
Fresh.
Niambie.
Sasa mbona mimi nakupigia simu upokei?
Simu yangu iko na chaji mama.
Eh?
Ipo ndani kuna meza chaji, ndio nimeamua nikae hapa nje kidogo, nipate kinywaji kidogo.
Ah, kwa hiyo simu iko chaji hiyo inafanyaje?
Hii namba hiyo huna sijakupa.
Ah, okay.
Niambie.
Fresh.
Safi, mambo yanaendaje?
Uko okay?
Uko poa, familia?
Ah, fresh tu.
Karibu.
Mungu anasaidia.
Nini?
Lazima Mungu anasaidia.
Nilijua Mungu anasaidia.
Ah. We.
Karibu.
Ah, fresh. Ila mimi sio mkaji sana. Umenielewa? Mimi bana, kuna kitu nataka nikwambie.
Nakusikia.
Mimi maisha ya duniani yanaelekea mwishoni. Umenielewa?
Mwishoni kivipi? Sijakuelewa.
Si kama movie. Movie lazima iwe na mwanzo na mwisho. Kwa mimi sasa hivi mimi naelekea mwishoni muda wote. Naenda mbinguni.
Ulijuaje kama naenda mbinguni?
We, mimi masomo unayopata mimi huwezi kuamini. Kila muda eti Israeli ananifuata, ananikumbusha. Kila Israeli afu anataka kunitoa roho na visu, panga. Huyu.
Kwa hiyo unataka kuniambia leo una bahati sana kuonana na Israeli. Kabisa Israeli. Hiyo ndoto mwanangu.
Mimi na ukwako.
Ah, kuna hiyo ndoto.
Sikiliza, mimi nataka kuuza vitu vyangu full stop.
Hicho ndio ulichokifuata. Lakini mambo ya Israeli mimi sikuelewi.
Mimi nataka kuuza vitu vyangu. Nibaki huru. Duniani niishi, yaani duniani niwe sijaweka kitu chochote, sijaacha kitu chochote. Hivyo hivyo.
Wewe una mke?
Hata kama
Sasa utauzaje vitu vyako?
mimi nakufa, unataka watu wagombanie mali,
Si una mkeo, mtoto si wako.
atatafuta vya kwake.
Kwani wewe wakati unavinunua mara kwanza ulikuwa unamtafutia nani? Vile vitu vilikuwa kwa wewe mwenyewe, si ndio?
Atatafuta vya kwake.
Sikiliza, mimi kwa swala kuolewa tu na mtoto naye anaolewa.
Si ataolewa tena? Bana, mimi sijui.
Mimi sikiza, nitakushauri vitu usiuze.
Kwa sababu wewe unachokiongea masuala ya kwamba Israeli, sikiliza kwanza, nisikize.
Alafu wewe
Au masuala unaongea siku kuhusu masuala ya Israeli, sijui mimi sije kumsikia hata mtu siku moja. Anamuona Israeli tena mtu ambaye anakuja kumtoa roho.
au wewe unataka uje umdhulumu mke wangu mama.
Hiyo sijawahi. Wewe mimi ni rafiki yangu tena wa kushibana sana. Na ndio maana umetoka huko mpaka uje kunifuata mimi hapa, si ndio? Ila cha msingi angekukumbusha usiuze vitu.
Sikiliza.
Acha mambo. Ila kama kuna shida nyingine niambie nikusaidie.
Sikiliza, usishauri, sitaki ushauri wako na nauza.
Wewe mimi nahisi umepata mwanamke mwingine.
Hivyo hivyo.
Ni bora wewe utakuwa umepata mwanamke mwingine.
Tena unataka niache mali ili uje umdhulumu mke wangu?
Siwezi kumdhulumu mimi shemeji hata siku hii.
Sasa nikwambie kitu. Siku Israeli ananichukua tunaondoka wote mbinguni. Naondoka na mali zangu.
Wewe mimi nahisi una matatizo kidogo ya akili.
Nisipouza.
Wewe una matatizo ya akili wewe.
Naondoka na mali zangu naenda mbinguni kupumzika. Milele daima.
Eliki.
Hivyo hivyo.
Wewe Eliki.
Nini?
Ipo mzima kabisa?
Mimi naumwa wewe dokta mimi.
Yesu. Kabisa.
Nimeshakujua plani yako. Nipe uje umdhulumu mke wangu mali. Na nenda na
Ila nilichokuambia kwa tena makini Eliki. Umesikia?
hivyo hivyo. Ili hamna kulala. Ili mpaka asubuhi. Umenielewa? Ili mpaka asubuhi. Mapenzi. Hivyo hivyo. Shughuli ipo. Bibi bibi. So uende ukajimwagie maji. Tulale.
Hapa sijaja kwa ajili ya kufanya mapenzi.
Kivipi sasa? Mimi si nimelipia gate. So bora ungeniambia kama hujaja kufanya mapenzi.
Mimi nimekuja kukukumbusha tu. Imebaki siku chache tu.
Siku chache nini? Mbona unanibadilikia?
Utanielewa.
Siku chache kivipi?
Umenielewa sasa eh?
Kumbe wewe.
Nimekuja kukukumbusha zimebaki siku chache. Nataka roho yako.
Sasa mbona hivyo wewe hujaniambia kumbe ni wewe? Mimi nimelipia gesti.
Huna tena muda huo. Nataka roho yako.
Yaani hii kama mtego. Umenielewa? Hivyo hivyo. Akilitoa mtu akalihamisha tu barabarani ananunua. Hivyo hivyo. Sitaki masiala, mimi na hela. La. Hivyo hivyo. Sitaki maneno. Wateja hamna. Mimi nimebakiza siku chache.
Halo. Sasa mbona umeweka hapa mzigo wako njiani? Sisi nataka tupite, hii ni njia.
Wewe lihamishe tuone.
Sasa natoaje kitu cha mtu ambacho nimekiona tu ghafla kimekaa hapa?
Hivyo hivyo.
Ninatoaje kwa mfano?
Unataka kupita, unataka kufanyaje?
Shida yangu ni kupita na wewe umeweka hii ni njiani. Unajua huu sasa ni kama ni ukorofi.
Mimi nauza.
Eh? Hasa kama unauza ndugu yangu, usiweke njiani, usiongee na sisi watu wenye hela zetu. Tununue, au unauza shilingi ngapi?
Sikiliza. Ili godoro kutokana mimi nimelitumia muda mrefu.
Ndio.
Umenielewa? Kipindi cha nyuma nimelinunua, kipindi cha nyuma. Kwanza mimi nimelikojolea sana. Nilikuwa mlevi na kojoa. Tayari. Umeelewa? Limehimili vishindo
Hili hapa. Kwa hapa ushabwanda sana hapa.
sana.
Alafu ushabeti sana.
Hivyo hivi.
Ndio maana lina lamani lamani.
Nilinunua 120,000. Hivyo hivi.
Laki?
Na 20.
Hili hapa. Hili 120,000. Ha. Sawa. Sasa unajua kitu kikiwa kipya ndio unaweza kidogo kaongea, lakini kitu cha mkononi hivi lazima tupunguziane bei kidogo. Kuna eh?
80,000.
80,000.
80,000. Nayo hela unaitaka kwa leo.
Mi sikiliza, mi na safari. Mi nauza kwa sababu mi nataka niende mbinguni.
Maneno yako msogea sogea. Mbinguni kufanya nini?
Ah? Mi naenda mbinguni.
Yaani kwamba umeitwa mbinguni wewe.
Yaani hapa na muda mchache tu uliobaki kukaa duniani. Na mimi nimeamua kuuza kutokana na mambo ya ulisi, mimi sipendi.
Siku chache hizo ngapi?
Wiki Israeli, mimi Israeli nataka nichukue nipeleke mbinguni.
Wiki. Ah, yaani umepewa siku 7. Kwa hiyo niwe kama kifurushi cha washikaji hawa.
Chuo.
Ah, ndio wa university. Sasa mimi hili nalitaka. Kwa hela hiyo uliyotaka 80,000, lakini naomba uniletee baada ya siku ya 8.
Sasa mimi nitakuwaje? Mimi nitakuwa mbinguni.
Hivyo na katika akili yako ya haraka haraka unafikiri ukifika mbinguni utakuwa malaika wewe? Wewe unaenda kuwa kuni mbinguni wewe.
Ha, mimi niwe kuni? We. Mi best hivi Israeli best wangu we.
Sawa, kwa jinsi ulivyo kuwa malaika ni ngumu sana. Sasa anyway, tuache nayo. Sasa hili mimi nalitaka. Jaribu kupunguza kidogo ili tuende sawa. Ah, napokuambia punguza sio upunguze godoro. Punguza bei ya godoro.
Si ndio useme una bei gani? Mimi nikwambia nataka 80.
Mimi bwana nina shilingi 40,000.
Basi nipe.
Na 40,000 hiyo 20,000 ndio ninayo keshi. Lakini 20,000 hela nyingine iko kwenye simu.
Nipe hiyo 20,000.
Eh?
Nipe.
Ngoja kidogo. Hapana. Kiukweli bwana hapa nina 10,000 ndo keshi.
10,000.
Kwa hiyo zingine nitakutumia kwenye simu.
Unazunguka wewe afu unaonekana mstaarabu. Nipe hiyo 10,000.
Sasa hiyo 10,000 yenyewe nayo. Unajua mimi kwetu mimi yani unajua kidogo yani nikutumie sasa hivi hapa nikupe 5,000 keshi. Alafu 5,000 nitakupa kwa mitandao.
Ah, nipe 5,000.
Eh?
Si unipe?
Sasa hiyo 5,000 yenyewe naweza nikakupa kweli ninayo, lakini tatizo kulibeba ili mimi siwezi kulibeba mgongoni, unajua mimi nina hadhi yangu kidogo. Kwa hiyo ni lazima nichukue boda boda ile pikipiki tukutuku ili nipeleke nyumbani, na kunipeleka nyumbani ni kutoka hapa mpaka nyumbani pikipiki elfu hizi 3,000.
Okay.
Kwa hiyo itabaki 2,000.
Ah, usiwe na wasiwasi, nipe hiyo hiyo 2,000.
Mbili. Sawa, sijakataa. Ila kwa kwangu hapo ninapokwenda hapo wakati pikipiki imetushusha kuna kamfereji kidogo. Kwa hiyo kimfereji ili ukivuke mtu lazima akubebe.
Ah. Unatumia gharama.
Kwa hiyo nitabebwa mimi, utabebwa godoro, utabebwa na kila mtu mmoja 500 500. Kwa hiyo na itahesabiwa kama mtu. Kwa hiyo 1,500. Kwa hiyo itabaki 500 peke yake. Ndio wasiwasi wangu uko hapo.
Basi haina shida, tusizungushane. Nipe hiyo 500
Ndio hiyo. Hebu samahani kidogo, nikuulize swali. Hii godoro la kwako kweli?
langu.
Haumeiba?
Ah ah.
La kwako kabisa. Tuongee ukweli.
Mali yangu.
Ha. Sawa. Sasa pale tutakapovuka pale kuna mama mmoja wa Kisukuma huko katoka Mwanza. Unaona eh?
Okay.
Ehe. Yule mama sasa yeye anauza maji ya kandolo na ule mfereji ndio umepita nyumbani kwake.
Oh.
Kwa pale lazima ununue maji ya kandolo haya.
Tutakuwa na kiu.
Tutakuwa kiwo na sheria. Kwa hili hapa tutalinywesha kwa sababu si ushazoea kubwanda hapa, ushalikojolea sana. Tutalinywesha moja. Wewe utakunywa moja na mimi nitakunywa moja na yeye mwenyewe atakunywa. Kwa kifupi matatu tu yanatutosha. Mimi nitashare hii. Kwa katika matatu tutabaki 200.
Okay, lakini 200 si nyingi hiyo.
Bana wewe. Godoro lako kweli baba? La kwako ili godoro kabisa?
Langu.
Kabisa. Umesema umebwanda sana huko, umebeti sana.
Hivyo hivi.
Sasa hii bana hii 200 ndio hii.
Sina chenchika huko mbinguni pale kabla hujafika mpakani pale.
Mpakani huku kuna Israeli, shetani, malaika wa heri, malaika wa shari. Sasa faza ndo kakaa pale juu. Kwa hiyo pale inachenjika pale.
Ah, okay.
Ehe. Kwa hiyo sasa sio lazima change, tafuta nyundo na tindo, unaitindua hii.
Ah.
Imetoka vipande hivi, hamna, vinatoka vipande vinne.
Sitaiumiza.
Yaani 50 50 zinakuwa 4. Kwa hiyo inachenjika eh.
Ah. Haina shida.
Kwa hiyo ngoja kwanza, unanikabidhi?
Mali yako.
Eh?
Hivyo hivyo. Okay. Asante blaza.
Hongera sana bwana.
Hiyo mimi nimekupiga.
Unaitwa nani wewe?
Vipi? Naitwa Eliki.
Ndio jina lako.
Hivyo hivyo.
Ah, yule hivyo hivyo ndio baba yako eh. Umenipiga eh?
Nimekupiga.
Maskini, hongera.
Mzigo wako. Okay. Bye.
Kweli umebwanda baba.
Okay, wewe unaenda hivi? Basi mimi tuachane.
Haya.
Usije ukailisha. Ukailisha ukataka hela yako.
Haya.
Vanessa.
Bado.
Bado. Nakwambia shoga yangu mguu wako.
Mguu wangu hiyo vipi shoga Wakati mwingine kwanza unachelewa bwana shoga yangu.
Nilikuwa nakuja kwako.
Ah, nenda.
Nilikuwa nakuja kwako shoga. Ndiyo naombea shoga.
Ah, shoga. Hivyo unavyosema kwamba mguu wangu.
Ndiyo, nilikuwa nakuja kwako mama, nataka nikupe udaku.
Ah, ndiko sijakuelewa. Ah, fanya haraka basi shoga yangu, si unajua umbea mimi ndo namekaa hapa mjini. Yaani hapa nilikuwa naelekea nyumba ya pili hapo shoga yangu, naenda kupata udambu udambu, yani fanya tu haraka.
Kuliko nisikilize. Sikiliza shoga yangu na mama, na kitu nataka unisaidie. Nimempata bwana. Nipe kwanza.
Hey!
Bado.
Bado nikupe mara ngapi shoga yangu, nachelewa. Ah.
Sikiliza, nimepata bwana hana hela. Hana vipesa. Siku nampa namba yangu 50,000.
Wewe.
Kila akinitumia SMS 20,000. Upo. Huyo mume wangu hajui hata kubembeleza. Ananiita sijui bude bude.
Sasa kama hajui kubembeleza mlitongozana vipi?
Ana
Maana kwenye kutongozana lazima mbembelezane kwanza.
Sikiliza, huyo mume wangu mimi si unajua tena mambo ya mapenzi hata na ila huyo kaka.
Ila shoga yangu mimi namjua yule. Anajisifu kwamba mtu wa Tanga, mtu wa Tanga, mtu wa Tanga kitu gani shoga yangu, mapenzi yenyewe hajui.
Huyo kaka hata nikupe udaku sasa. Akinipigia simu, hauna hips, hau mtoto unaripa, hau mtoto una dimples, kumbe na hivi. Ananisifia, anasema anapenda shavu langu hilo. Mama nataka ushauri.
Shoga yangu mtoto wa mjini, tumia akili.
Ndio.
Yaani hapo mimi ndo unaponiuzi. Shoga yangu hapo milango kabisa ipo wazi kabisa, imefunguka mwanu. Yaani wewe kuingia tu shoga yangu.
Mwanu.
Shoga yangu chepuka. Ah.
Nikachepa, nenda bibi we.
Kitu gani lakini mzima.
Ogopa.
Mume wako kitu gani? Wewe unajua uko anakwenda kukutana na nani?
Sijui.
Anakutana na yepi? Na wangapi wazuri kushinda wewe shoga yangu? Pata hela, jipatie hela. Yaani bahati mwenyewe ningepata mimi bwana, ningepata hiyo bahati ya kukutana na huyo bwana shoga.
Acha basi na wewe tena.
Ah, unanitamanisha.
Hey, we naye.
Ah, shoga yangu nikwambie tu kweli.
Kwa hiyo shoga, mimi niende basi.
Haya basi acha mimi niwahi.
Na mimi twende wote.
Ah, twende wapi sasa?
Wapi mimi naenda nyumbani kwangu?
Unataka kuniharibia sasa mambo yangu, maana kule nimeambiwa niende peke yangu.
Wapi tena?
Sasa nikianza tena kuongoza wewe pia nitapewa tena. Maana mimi siri sishuki.
Vanessa, ni hivi njia nilikuwa nakuja kwako. Kwa kuwa tumekutana njiani, mimi narudi nyumbani.
Ah, wewe shoga yangu wewe nenda na yako na mimi niende na yako.
Ndio, mimi naenda nyumbani hivyo tena.
Ah, kama unaenda nyumbani sawa.
Kwanza mtaa huu wote. Mimi nikisemaga midai kulala, watu wanalala. Mimi sio masiala baby. Unajua ndio maana siku ile nikakuangalia umekaa na ule boya boya, afu mimi nikakaa nikavimba. Unajua nikavimba kwanza nikamtolea macho. Nilivyomtolea macho na mwana anatetemeka nikaona hapa hapa na unajua nataka nikuoneshe mimi nilivyo.
Sasa babe, mbona unanitisha?
Mimi nina mwili.
Sasa kama unanitisha kama hivyo leo si utanikopa?
Umeniona? Sasa wewe kwani unataka kuzungumza masuala? Kwanza masuala hayo usizungumze, tunaenda kuzungumzia huko huko. Ila mimi nataka nikuoneshe kitu. Yaani mimi naweza nikazuia hata gari. Hapa gari haipiti. Kuna siku nilipigaga kundi la wanajeshi hapa. Ujue nina mwili, ujue. Usifanye masiara ujue, si unaona hivi? Twende. Ah. Yaani twende. Yaani ujue.
Unavyomuona ana uwezo wa kunimiliki au mimi sina mmiliki?
Hawezi. Yaani wewe umemzidi.
Mimi nimemzidi.
Kaingia huko ndani hapo, kaingia huko.
Sasa kama mimi nimemzidi, mbona umeniita wewe?
Yaani wewe unampiga yule.
Na uwezo wa kumpiga.
Uwezo unao, ndio maana nimekufuata wewe.
Halifalifa amejazia.
Kawaida.
Maana mimi napenda kupiga watu ambao wamejazia.
Yaani kawaida kajazia. Ndio maana nimekufuata. Yaani wewe unamudu. Wewe kwa muoga twende humu ndani.
Sasa mbona unanisukumiza sana?
Ah, wewe twende.
Naonekana wewe mtu wa bouncer sana.
Hamna ubasote. Kwa kawaida tu.
Eh?
Twende mwanangu. Kwani wewe ndio unasaidia mwanangu twende.
Mimi naogopa afya yangu, mimi naijua.
Hamna bwana. Sasa hujiamini?
Mimi afya yangu kupigana na mtu ambaye hana afya nzuri nitamuua mimi.
Najua hiyo.
Najua vizuri.
Tunakanichukue mke wangu tu ndani.
Twende mwanangu, lakini moyo unadunda.
Twende basi.
Yupo humu kweli wewe? Unanilipa shilingi ngapi? Unanilipa shilingi ngapi?
Kanichukue mke wangu na
Wewe ndio kwamba sitaki, moyo wangu unadunda sana. Sababu huyo mtu mimi simjui.
twende bwana. Sasa mimi nakufuata na kuamini. Unaona kuniangusha tena ndugu yangu.
Usinikofishe nakwambia. Usinikofishe. Umetoka wapi huko?
Chooni.
Geti umefanya ni chooni? Huku chooni huku. Umevuka vyoo vingapi huko kutoka kwangu mpaka hapa? Kwa nini unanifanyia hivi mimi mke wangu? Kwa nini unanifanyia mimi hivi?
Samehe.
Umekuja gesti kufanyaje?
Na vitunguu.
Tinakuuliza swali taratibu kabisa. Umekuja gesti kufanyaje? Umefanya nini? Umefanya nini? Nakuuliza umefanya nini? Umefanya nini? Umepata nini gesti? Umepata nini gesti? Gesti alikuwa na bwana wewe. Umepata nini gesti? Umepata nini gesti? Unanichukulia poa?
Manga, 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 manga.
Eh? Unanichukulia poa? Nyanyuka. Wewe uliniambia unapika dagaa wewe? Eh? Si uliniambia unapika dagaa wewe? Kwa hiyo gesi umekuja kufuata jiko la gesi. Eh? Gesi umekuja kufuata jiko la gesi au kuna dagaa huku unapika? Kwa nini unanifanyia hivi mimi? Eh?
Samehe.
Njoo. So. Na tihonge taratibu. Tihonge taratibu, mtu asijue chochote, asijue kama mimi nimefumania hapa, asijue kama njoo huku. Titembee, tembea taratibu kama ulivyoingia na bwana wako guest, afu titembee hivyo hivyo.
Blaza vipi?
Eh?
Mbona sikuelewi sasa?
Unaelewa nini sasa?
Hiki ndio nilichokuleta? Yaani bwana kuna kuchukua mke wangu ndani mwangu atoka hapa na sikuelewi sura nafanya fujo gani sasa. Vipi sasa?
Kwa tunda tegeza nikuambie. Imesifanyi shughuli ambazo hazinilipi.
Kwa hiyo
Umenileta tija sifumanie mkeo.
si maana kulipa au?
Sasa unanilipa mimi nimemfumania mke wangu huko na bwana, niache kugombana na mke wangu nigombanie mkeo wewe bwana nini wewe?
Umemkeo? Asina mwenyewe mfutani sasa.
Wewe, tangulia nyumbani, toka. Toka!
Mwangu wanawake hasara eh.
Toka!
Sasa tunafanyaje mwanangu basi? Oya.
Eh?
Tu tukasaidia mwanangu kasaidia na mimi basi.
Sasa tunafanyaje nini mwanangu? Mimi nguvu za kufumania zilishaisha. Hapa yeye nimemfumania mke wangu, nguvu nimekuepota kabisa. Wewe sikiliza. Wewe tunaendaga gym. Kagombane na mtu wako wa gym. Mimi niachie mke wangu.
Mimi simwezi yule ndio maana nimekupata wewe.
Wewe mpumbavu nini? Mimi mwenyewe nimekuja kumfumania mke wangu. Kwa hapo unaniambia maswala yako hapa wewe mjinga nini wewe? Wewe kwa si hawala tu wewe. Mimi mke wangu namfumania sasa. Nakuuliza swali tena kwa mara nyingine. Na kinachokuomba unijibu kistaarabu kabisa. Na uniambie ukweli wote. Naomba uniambie ukweli, nini ambacho kimekupeleka guest? Wakati mimi nimekuacha nyumbani hapa, umeteleza mume wangu leo na kupikia dagala, na kupikia sijui na vitungulu, sijui na kupikia na nini. Leo hii naenda na kukuta mchana guest. Guest ulienda kufanya nini? Umefuata nini guest wewe?
Mungu nisamehe, sirudii tena. Nisamehe.
Unajua mimi kwa akili zangu kabisa timamu, unajua mtu akienda guest, mmoja ameenda kumsaliti mpenzi wake, mbili ameenda kumsaliti mume wake. Wewe umeenda kunisaliti mimi. Na ndio maana nyinyi mnasababisha nyumba za wageni zinajaa nyinyi wenyeji. Wageni wanang'ang'ania kukaa Ubungo pale, wanalala Ubungo kwenye mataa, nyinyi wenyeji mnalala vyumba vya wageni. Kwa nini? Nikusamee nini?
Sirudii. Rafiki yangu tu ndo alinishawishi
Nani rafiki yako? Ndai huyo, nani rafiki yako?
niende kwa yule bwana.
Yeye hana mwili. Na kama sasa kama amekushawishi wewe.
Yule si alinipenda mimi.
Eh? Haya ukipata ukimwi atakushauri auchukue yeye huyo ukimwi. Ungeumwa wewe, angeumwa yeye. Kwa wewe akili yako kama ya mende, akili ya kushikiwa, unaongozwa na mtu wewe.
Samehe.
Mimi sikulizishi. Eh? Sasa naomba unieleze vizuri. Huyo mwanaume ambaye umempata wewe, ambaye tumekukuta naye pale, anakuongaga?
Na hela.
Anakuongaga shilingi ngapi ngapi?
Ile nampa namba ya simu anipe 50,000. Na pili akanipa 70,000, nikakununulia hili shati, nikanunua na mimi hili dela.
Ha? Ina maana mimi navaa jasho la mwanaume mwenzangu mimi? Eh? Hiyo ulizopewa na mwanaume ndio unanivalisha mimi kweli? Wewe mbona msiri sana, kwa nini usingeniambia kama umeongwa wewe?
Niliogopa.
Na kwa nini uninunulie shati tu? Hujaona zawadi nyingine?
Na ile suruali ile.
Nayo pia. Leo.
Anapokuongaonga hivyo pote, kwa hiyo ndio kaamua pigana simu mkutane guest. Eh? Haya, niambie, namba yake kwenye simu ipo? Eh? Na kwa mfano ukiifuta katika simu inabaki kichwani?
Kichwani ipo.
Inabaki. Unajua inaniuma sana.
Sirudii, mimi simpendi, nisamehe tu mume wangu. Rafiki yangu tu ndiye alinidanganya.
Alikudanganya. Kwa kitaka umpige kibomu hapo anapigika sasa. Wewe lofa, unaitikia nini? Unaona mimi nimeridhika sana, si ndio? Sasa nakukanya. Iwe mwanzo na mwisho. Yaani bora aishie kukupigia simu na kukutumia pesa, msifike mambo ya gesi. Umenielewa wewe? Sasa kama wewe ulishawishiwa na rafiki yako, na mimi ngoja nikashawishiwa na rafiki yangu afu nirudi, mziki ndio utaeleweka sasa. Nikirudi mimi sasa hapa, ninachokuja kukifanya nakijua mimi.
Mume wangu jamani.
Toka nenda ndani. Tongoma.
Mume wangu jamani, kumbe hujanisamehe.
Toka nenda ndani. Jinga wewe.
Tunaenda wapi mume wangu?
Naenda kulewa. Wewe umeshawishiwa na rafiki yako. Na mimi leo namwambia rafiki yangu anishawishi mpaka nimchukue bamedi mmoja, mpumbavu wewe.
Mume wangu. Mume wangu hamna jamani.
Kama mbwai mbwai, wewe umenikomoa mimi. Wewe hapa tulikuwa nakata vitunguu nimekuta gesi. Sasa mimi natoka utanikuta nyumba za wageni. Boya mmoja wewe.
Mume wangu jamani.
Ananiletea mimi dharau, mwanamke unaongwa shilingi 50,000, unashinda hata kunitumia 25,000. Jinga kabisa, huna malengo, yaani huna malengo na mimi. Wewe unapoelekea unanichezea akili yangu sana.
Unanichukuliaje? Eh? Sasa kama unanichukulia mimi boya kwa taarifa yako, sasa mimi nakuchukulia kama meli. Kwa hiyo mtu akizama lazima apate ile boya. Umenielewa?
Lakini mbona mimi nakupenda?
Wewe ungekuwa unanipenda mimi singekuwa hivyo. Umenielewa? Hivi siku ile ghafla binivu, asingekuja makata makatani subi wasubiani mimi. Sote tungekuwa katika kundi moja.
Ndio, lakini mimi nakupenda.
Sio swala nakupenda. Sasa hiyo nakupenda ya kwako ya kwanza hiyo ndio umerudisha 20,000 ya siku ile kama unaikumbuka. Alafu kama kwa taarifa yako unajua mimi buzi, mimi naishi mazizini. Nishachunwa sana, yani mpaka ngozi imeisha. Hii sio rangi yangu. Mimi Mwarabu kabisa wa Oman kabisa, yani pure. Mimi niko kama hapa.
Ndio Mwarabu.
Hii kwa sababu ya kuchunwa tu. Sasa unakumbuka kitu cha kwanza nakukumbusha kwa heshima nitazima. Unakumbuka siku ya kwanza uliniambia mambo?
Poa.
Nikakutumia 20,000.
Na ila 50.
Kumbe una kumbukumbu nzuri eh? Alafu kuna siku tukaandika mwenyewe ndio mnasema swaga. Eti andika M W A A nyingi eti umeandika busu. Wewe uko na busu au uluzi inaandikwa. Andika hivi. Andika. Andika. Sasa kwa taarifa yako sasa. Na siku hiyo nikakutumia tena 50,000. Umeona bwana? Siku hiyo umeniambia umenifananisha mimi na Miss. Oh, I miss you, yani mimi miss. I miss you. Miss you. Ndio hivyo miss you, yani mimi miss. Nikakupa tena 70. Nichukulia poa. Alipokuja yule bashako je, siku ile nisingapandisha mumiani, subiani, makata makatani, ingekuwaje siku ile? Si ndio tungeota manyonyo sisi kwa wakati mmoja. Sasa kwa taarifa yako, kule ndo unaenda kufanya hesabu mimi ya ngumu na mimi. Niambie I love you. Sema haraka haraka.
I love you.
Sasa hapo umelipa 20,000. Niambie mambo.
Mambo.
Umerudisha tena 20,000 nyingine. Sasa hapo vimebaki vitu hivi viwili. Kuna hesabu ngumu ambayo watu wanashindwa kila siku. Ila yani hiyo hesabu usipoifanya na kubutua.
Tena niongeze mnanilia.
Sasa umeona hizi tatu hizi? Mimi nakuongeza zingine anyway kama yani kama zombie hivi. Cha msingi na cha yani cha kuambia leo. Tunaenda kufanya hesabu ngumu.
Tena hesabu gani hiyo jamani ka na mpenzi?
Mimi kaka. Sasa mimi sio kaka Ronaldo, leo tunaenda kufanya hesabu ngumu ya kutoa nguo na kugawanya miguu.
Mungu atanipiga.
Wewe atakuona. Atakuona.
Ataniona mimi.
Nipe hela yangu. Kama hujawahi kuona body, si body spray hiyo anaita, si body nini, inakunjwa.
Sina.
Yaani wake Mungu mimi nakufumua. Tena siku ile umepigwa nikakutumia mpaka hela ya maumivu.
Mama.
Hizo hela za plasta zangu nibandue. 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 Haya.
Yaani hapa cha msingi changanya miguu yapate kwenda. Faster bwana, njia ndio hii bwana.
Naogopa mume wangu. Mungu na atanipiga.
Unampenda mmeo eh?
Atanipiga.
Ulivyoniachia siku ile mimi half closing, nguo fupi, eh? Umeacha tu tight peke yake. Mara ya mwisho ili nilimpiga mama yangu akaniachia lazi. Nywele zinapauka kwa sababu yako wewe.
Nisamehe tu kaka.
Nakula miguu ya kuku na kununuliwa vidali. Eh? Mwili umekondeana. Watu wananiambia watoto tukutuku hatukutaki. Mwili umekondeana kama karatasi. Sitaki kuongea sana. Nakupiga bambiko hilo, yani hilo bao ukipigwa hilo unaruka vibaya. Twende.
Naogopa mume wangu jamani. Mume wangu atanipiga.
Mashetani yangu asikila ivanda ile tuliofumia ni guest. Ila mla cha mwenzie na chake pia uniwa. Twende. Butu.
Odi shoga. Ah, ndio maana sipendi kelele. Upige makelele huko. Usije fanya nini? Mpaka yani ile mudi yenyewe kumpombea inaisha. Odi shoga humu ndani shoga. Kitu gani? Ah, shoga yangu.
Kelele zote hizi kakuita nani kwanza?
Mimi nataka nikuulize. Kama umepata ajali basi sio ya pikipiki wala sio ya baskeli. Shoga.
Ila
Huu mziki si lolote.
mziki gani?
Yaani huu mziki kabisa inavyoonyesha.
Vanessa, wewe sio shoga ukweli wewe. Sio shoga ukweli wewe mbea.
Mie tena.
Una wivu. Wivu unakusumbua wewe mwanamke. Shoga yangu hata kama huna macho, mwenye macho angetazama shoga yangu.
Na ndio maana ni
Shoga yangu mimi nakupa siri yangu, nakupa udaku wangu, nakupa umbea. Nikakwambia na bwanangu na mshikaji ana hela. Kumbe unaenda kumfuata mume wangu akaje kunifumania. Cheke tu nifanyie.
mie leo hii nitoe mguu wangu mguu mosi, mguu pili.
Kwa hiyo
Bwana wewe bwana, tangu lini shoga yangu na wewe ya tatu au ya pili? Mimi mangapi tunaongea?
una roho mbaya mnafiki wewe.
Mnafiki.
Sitaki urafiki tena na wewe maana wewe mnafiki.
Bado shoga yangu bado.
Sikiliza bwana, sio bado hapa kwangu sitaki kelele.
Na shoga yangu hujui kula na kipofu, umezidi kujiachia bana.
Nilojua nimetoka.
Wewe unataka mambo haya, mambo yana wenyewe, na mimi nilikupanga, nikakupanga, nikakupangua. Kitu gani wewe?
Unasemaje?
Mimi nilikwambia mambo haya yanatakiwa uwe makini, ujue kula na kipofu, lakini shoga yangu ukajiachia, mapalestini bwana na hela, umeona?
Nilienda siku hiyo hiyo mara moja. Hebu toka hapa. Toka, toka.
Nitoke kitu gani shoga yangu? Nakupa ule ujue kula na kipofu.
Toka kwangu. Toka kwangu, toka, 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 toka. Mama, wewe nimekushindwa.
Mimi shoga yangu sikia nikwambie.
Wewe umbea wako huo shoga na huyo bwana ungekuwa unamjua na Yesu ungeenda kumbeba.
Sikia nikwambie.
Hakupati.
Bado yani hiyo shoga yangu inaitwa bado. Ulinifuata kwa mampana na 60.
Kwa hiyo ndio kunionea wivu,
Mapana 60 shoga yangu na dela manu manu. Nipe ushauri shoga yangu. Sijui nini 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 nini. Nakwambia shoga yangu fanya hili, fanya hili, fanya.
ndio kunionea wivu kumfuata mume wangu. Ondoka.
Umekosea masharti.
Ondoka dada, ondoka, ondoka, ondoka.
Hata mtu mimi naondoka shoga yangu afu ndo naendelea kubaki.
Ondoka. Ondoka.
Vipi?
Ah, ondoka, ondoka, ondoka.
Naondoka shoga yangu hujaniita. Kuondoka naondoka kwa kwangu mpaka ning'ang'anie. Kitu gani? Umepika pilau kusema linanukia. Bado na mtaa mzima atajua kama umekung'utana na bwana wako.
Toka mbea shoga yangu, ananidanganya.
Mmoja baada ya mwingine shoga.
Ulinidanganya ukamfuata mume wangu.
Hujui kuwapanga hilo.
Mbea wewe, nakwambia hivyo mbea.
Bado.
Ulinionea wivu na nitawini.
Bado shoga yangu.
Sikiliza, nitawini.
Wapi?
Toka huko mbea mkubwa wewe.
Ujue kula na kipofu na ujue kuwapanga kwa foleni kwamba nikitoka hivi naingia hivi, nikitoka hapa naingia hapa.
Ondoka, toka, toka bibi, toka, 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 toka.
Umechina huna lolote.
Umbea watakushinda.
Bado shoga yangu.
Bado mwenyewe muone.
Ila bado hilo trela.
Mbea huyu dada jamani, nampa siri zangu, rafiki yangu anakuja kuni hey. Ngoja nikameze dawa ila umbea ustaki.
Mnashirikiana na Israeli. Mnashirikiana na Israeli. Mmetumwa na Israeli.
Nagoma.
Goma. Shakunyaka.
Nagoma.
Kuja vizuri.
Mmeshinda haya. Ai.
Sasa wewe leo tunakupeleka Mirembe.
Mbona Israeli anakujaga kistaarabu?
Sasa sisi sio Israeli.
Hamna Israeli pale. Twende bwana mpeke.
Sisi sio Israeli.
Nyie Maisraeli.
Hakuna.
Hamna Israeli.
Action.
I love you so much.
I love you too.
Okay. Sijui Kiingereza lakini nimejaribu hilo neno tu nimechukua kwenye dictionary ya mwanangu. Okay. Umeelewa? Kwenye dictionary ya mwanangu ndio nimechukua hilo. Nini nimesema?
Eh?
Sana. Lakini mpaka
Cut.
mimi nachanganyikiwa.
Action.
Blaza. Mimi. Eliki sikiza, mimi nakueleza kweli.
Unaenda wapi?
Au msiga ananiumiza huyo.
Hapo mimi nahisi vumilia bwana. Kaa hapo bwana. Vumilia bwana. Vumilia bwana.
Hiyo kwenye shot kule mimi na
Sawa lakini
Mimi simwogope mtu yote dunia hii. Na kwa taarifa yako naweza kumuua mtu yoyote. Mbona nitijua Israeli mimi?
oya, usirudie rudie bwana. Hapo jaje wewe. Elike.
Inapigwa kati mimi natoka hapo bwana.
Malizeni bwana, anaumia huyu.
Action.
Eh? Huyo nani wewe katika dunia hiyo, huyo nani? Mbona nakaa nakutisha wewe ligi wewe? Wewe unamwogopa nani Israeli nani? Mimi mpaka tumekwenda baba, mimi najitambua kitu ambacho nakifanya, unamwogopa nani wewe? Eh? Namuumiza nani? Namuumiza nani?
Nini unacheka wewe?
Kama anacheka.
Sio mimi. Sasa mimi naweza pembeni kule.
Hebu anza basta.
Ah no.
Malizia, endelea.
Tunakuweka kwenye cover.
Bana basi ila sasa 5,000 lazima ili nipandishe pikipiki. Pikipiki kutoka hapa na ninapoishi mimi 5,000. Kwa hiyo itabaki shilingi ngapi? 2,000. Ba.
Basi hata hiyo 2,000 haina shida.
3,000.
Eriki.
Action.
Kwa Eriki. Eriki.
3,000.
Eriki.
Action. Kwa hiyo 3,000 hela ya bodaboda.
Kwa hiyo itabaki 2000.